Nchi za Umoja wa Ulaya bado zinaamini kwamba Urusi ndiyo nchi pekee ambayo ni adui wao. Wakati huu wanaamini kwamba wanahitaji ulinzi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha mataifa yao yanakuwa na ulinzi wa kutosha, na hata pale ambapo yatakabiliwa na hali ya kutokuwepo kwa usalama, kwa sababu wanaamini Urusi huenda ikafanya mashambulizi kwa nchi nyingine baada ya kutoka nchini Ukraine. Sasa Umoja wa Ulaya unatangaza mpango wa ufadhili wa nchi za Umoja wa Ulaya mabilioni ya fedha. Umoja wa Ulaya umetangaza mpango wa kuzikopesha nchi wanachama mabilioni ya euro. Wakati huu imetangaza euro bilioni 150 ambazo zitatolewa kwa nchi wanachama. Lengo ni kwa ajili ya usalama wa umoja huo, ni kutokana na kwamba unatishiwa kwa njia ya kweli, Rais wa Tume ya Uropa Ursula von der Leyen amedai. Rais huyu wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametangaza euro bilioni 150 sawa na bilioni 158 katika mikopo itakayopatikana kwa tasnia ya ulinzi ya umoja huo. Mradi huo unaoitwa Rearm Europe unalenga kufanya Umoja wa Ulaya kuwa salama na ustahimilivu zaidi, Von der Leyen alidai katika hotuba yake siku ya leo Jumanne. Anasema hiki ni chombo kipya kitatoa euro bilioni 150 za mikopo kwa nchi wanachama kwa ajili ya kuwezesha hali ya ulinzi. Umoja wa Ulaya unahitaji kuanza kutumia vizuri zaidi na kutumia pamoja katika kukuza uwezo wake wa kijeshi, kwa sababu tunaishi katika nyakati hatari. Usalama wa Ulaya unatishiwa kwa njia halisi, mkuu wa Tume ya Umoja wa Ulaya alidai. Kulingana na Von der Leyen, mikopo hiyo inapaswa kuruhusu nchi wanachama kupanua uwezo wa Pan Europa katika maeneo kama ulinzi wa anga na makombora, lakini utengenezaji wa makombora na risasi, lakini utengenezaji wa mifumo ya ndege zisizokuwa na rubani za anti-drone, lakini usalama wa mtandao, uhamaji wa kijeshi na mambo mengineyo, anasema Von der Leyen. Ulaya iko tayari kuongeza matumizi yake ya ulinzi ili kukabiliana na uharaka wa muda mfupi wa kuchukua hatua wa kuiunga mkono Ukraine, lakini pia kushughulikia hitaji la muda mrefu la kuwajibika zaidi kwa usalama wetu wa Ulaya, alisema Bi Ursula von der Leyen, ambaye ameeleza hayo kwamba wakati huu lazima waandae kiasi cha euro bilioni 150 kwa ajili ya ulinzi, na hii ni kwa ajili ya kuwapa mikopo nchi wanachama wa umoja huo. Mkuu huyo wa Tume ya Umoja wa Ulaya pia amependekeza kuondoa vikwazo vilivyowekwa na sheria za Umoja wa Ulaya juu ya matumizi ya serikali kuhusiana na uwekezaji wa ulinzi na kuruhusu nchi wanachama kutumia pesa wanazopokea kutoka Brussels kusawazisha viwango vya maisha katika jumuiya nzima kwa madhumuni ya kijeshi. Hatua hizo zinaweza kuyapa mataifa ya EU hadi euro bilioni 800 kutumia katika miradi ya ulinzi, alisema Von der Leyen. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamepangwa kujadili mapendekezo ya Von der Leyen katika mkutano maalum wa kilele utakaofanyika siku ya Alhamisi ya wiki hii. Lakini mpango mzima ni kuona kwamba nchi hizo zinakuwa na ulinzi wa kutosha, lakini zikiamini kwamba hakuna taifa ambalo litakuwa likiyachezea mataifa hayo. Lakini bado imani yao ni kwamba huenda Urusi baada ya kumalizana na Ukraine yakaelekea katika moja ya mataifa ya Ulaya. Lakini Uingereza ni moja kati ya taifa ambalo mara kadhaa limekuwa likieleza kwamba huenda likakumbwa na mashambulizi kutoka nchini Urusi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.